Kwa majina naitwa Meshack Fukuta aka Mesha Amazing. Ni mshiriki wa BSS mwaka 2019, ni mshindi. Historia yangu ni kwamba mimi nimeanza kuimba zamani sana, lakini kuimba ile serious na kujua kabisa kwamba mtu nafanya kitu ambacho kiko serious ambacho naweza nikasema watu wote wakakitambua ni 2014. 2014 15. Na hapo ni ambapo nilikutana na lebo nyingi sana ambazo nilianza kufanya nazo kazi kwa kipindi hicho, siwezi kuzitaja. Bahati nzuri au mbaya, tulifika ambapo tulikuwa tunataka tufike, japo mimi nilikuwa bado malengo yangu. Kwa hiyo wenyewe walinifikisha pale ambapo waliweza kunifikisha, tukaachana nao. 2015 nikakutana na lebo nyingine mpya ambayo ndio imekuja imenifikisha mpaka saizi unanifahamu Meshack Fukuta au Mesha Amazing. Nilikutana na Timotion Music. Timotion Music wao ndo wakaja wakanikuza na kuanza kuonekana kama mwanamuziki na kuanza kuachia na nyimbo zangu, ambayo ilikuwa ni 2015 mpaka sasa bado niko Timotion Music. Kitu cha kwanza ambacho siwezi kusahau cha muhimu zaidi, changamoto ni kuumwa tu. Niliumwa sana siku ya mashindano, yani leo nilianza kuumwa leo, afu kesho ni mashindano. Leo tunafanya rehearsal. Naanza kufanya, yani natakiwa nifanye rehearsal leo kwa ajili ya finali ya kesho. Nikaumwa sana mpaka kupelekwa hospitalini, nikatundikiwa masindano ya masaa. Sindano za masaa zenyewe nikaja nikamaliza siku ya finali mchana. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo ilinikuta, ilinisababisha hata nikalia, nikatoa chozi kabisa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kujisikia poa, nikafanya finali. Mimi nilishiriki kwa kutegemea, kwa sababu ila sio kushinda kwamba nimetegemea kushinda au nilitaka kushinda moja kwa moja au niliwaza kwamba mimi tu lazima niwe mshindi, hapana. Nilishiriki kwa kutegemea kwa sababu napenda mziki. Ile ni sehemu mojawapo ambayo utakavyo ukiwa unafanya, yani kwa mfano umeenda kushindana au mashindano, unapata watu, unapata wasimamizi wengine, unapata hao watu ndo mashabiki, lakini unakuja unapata, nimesema wasimamizi, ma sponsors wanaweza wakakusponsor, lakini pia unakuwa unapata experience nyingi sana za mziki mle, unakuja unapata, unaongeza vitu vingine kwenye uimbaji wako. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nimeshiriki nikiwa nawaza na nikiwa nafikiria kugain hivyo vitu vingine ambavyo nilikuwa sina. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba nimeweza kugain baadhi ya hivyo vitu, na nashukuru Watanzania pia ambao nimeshawapata, kwa sababu ndio walionipigia kura mpaka nikaweza kushinda. Watanzania wote kwa ujumla, watu wangu wa Mbeya, Tanzania nzima, na wengine walikuwa nje ya Tanzania lakini walipiga kura. Nawashukuru hao. Ambacho napenda kuwaasa ndugu zangu ambao wanafanya mziki au ambao wanafanya kazi kama yangu ni kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye kitu chochote kile, ukiachana na mziki, lazima ukipende. Usifanye kwa sababu ya mkumbo fulani kwamba nimemuona fulani anafanya basi na mimi nifanye, au nimemuona fulani anafanya vizuri na mimi nitafanya vizuri, na wakati wewe haukipendi kile kitu ila umekitamani. Kwa lazima ukipende kwanza hicho kitu, afu then ukifanye, utakifanya kwa moyo wote, utakifanya kwa nguvu zote, utakifanya kwa akili zote na tekniki zote ambazo unatarajia wewe yale matokeo mazuri ambayo unafanya. Ni hicho ni kitu cha msingi. Kwa lazima ukipende kitu. Lakini mimi huwaga nakuwa na misingi yangu mitatu ukitaka kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa huwaga naongea ni siku nyingi sana naongeaga before hata sijashiriki, nilikuwa naongea kwamba lazima uwe na vitu vitatu ukitaka kufanikiwa. Lazima kitu cha kwanza uwe na imani. Yaani imani ni kitu cha msingi sana. Imani inamaanisha Mwenyezi Mungu. Uamini katika Mwenyezi Mungu. Mimi kama nisingeamini katika Mwenyezi Mungu basi nisingepona, kwa sababu niliumwa sana. Yaani ule uumwaji ulikuwa ni mtu alazwe wiki moja mbili, afu ndo aje atoke hospitalini. Lakini mimi ndo hiyo siku moja ya pili basi nikafanya na mashindano nikafanikiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni imani. Amini sana katika Mwenyezi Mungu, omba sana, Mungu atakusaidia uzima, atakusaidia akili yako iwe active muda wote. Kile kitu ambacho unakifanya ukifanya kwa effort zote na ukifanya kwa akili ambayo iko timamu. Kwa lazima uamini katika imani, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwenye hivyo vitu vitatu muhimu, lazima uwe na juhudi na kitu ambacho unakifanya. Mungu ameshakupa uzima, ameshakupa afya, ndio ni kweli, hatukatai. Lakini je, unatilia mkazo kwenye hicho kitu unachokifanya? Sio unafanya mziki afu kuna vitu vingine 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 unafanya, unashuti, sijui unafanya nini, hauwezi ukafanikiwa.
Naweza kusema ile range ambao ni sahihi zaidi, kwa sababu zile effort utakuwa unazigawanya kwamba huku unapeleka kwenye kamera kwamba ukashuti, huku unapeleka sijui ukaigize, huku sijui unapeleka ukafanye nini. Mwisho wa siku unakuta zile nguvu na akili unazozitumia unagawanya huku asilimia 20, 20, 20. Mwisho wa siku utakuwa unafanya kitu kwa ukawaida sana. Kwa hiyo lazima uweke juhudi na bidii kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu, hivyo ni vitu vitatu tu. Yaani ukifuata hivyo vitu vyote kwa uhakika kabisa, lazima utaenda sahihi. Lazima uwe na nidhamu. Nidhamu sio kwamba uende ukapige magoti kwa kameramani kwamba ndugu yangu naomba unisaidie unishuti. Hapana, nidhamu ni kwamba lazima uheshimu ile kazi unaoifanya. Lazima uheshimu wale watu wanaokuzunguka ambao unafanya nao kazi. Lazima uheshimu wale watu wanaokusupport ambao unafanya nao kazi. Lazima uheshimu wale watu ambao wanakushabikia, namaanisha mashabiki. Mashabiki zako ambao wananunua hiyo kazi yako, lazima uheshimu sana. Hiyo ni nidhamu. Na nidhamu ya kazi pia lazima uangalie time, muda, mtu uzingatie sana muda. Hiyo bado ipo kwenye nidhamu. Uzingatie sana muda kwenye hizo mishe zako unazozifanya, kazi yako unayoifanya. Kwa mfano mimi kazi yangu ambayo naifanya ya muziki, lazima nina nidhamu nao kwamba najua kabisa hii time bwana ni ya kufanya mazoezi ya sauti. Kwa lazima nikae nifanye mazoezi ya sauti. Hapo nishamuomba Mwenyezi Mungu nina afya kabisa, nitafanya mazoezi ya sauti vizuri. Huu muda ni muda wa kuandika. Nitakaa nitatafuta idea, nitaanza kuandika. Lakini huu muda labda ni wa kufanya kitu fulani kwenye muziki wangu, kuangalia wasanii wenzangu wakubwa wanaofanya labda duniani. Pia napenda kushukuru familia yangu. Familia yangu pia wameonyesha mchango mkubwa sana kunipa tuzo hii au mimi kupata hii tuzo. Kwa mfano mama yangu, yaani mama yangu hata kwenye BSS, kwenye haya mashindano niliimba wimbo wa mama nikiimba kwa hisia sana, kwa sababu nampenda sana mama yangu. Mshua wangu pia namkubali sana. Lakini mdogo wangu namkubali sana kwa sababu ndo alionisababisha mimi nianze hata kuimba. Mdogo wangu wa kike anaitwa Theophile, nawapenda sana kiukweli. Lakini pia siwezi kuwasahau washiriki wenzangu ambao nimeshiriki nao. Wale ndo ambao wamenifanya mimi niweze kushinda pia, kwa sababu walikuwa vizuri na wako vizuri sana yani. Yaani wauni kiukweli wanaimba. Yaani mimi naimba ndio, lakini wauni pia wanaimba. Kwa wale walikuwa wananipa mimi changamoto kidogo kwamba leo nije na kitu gani, leo nibuni kitu kingine, leo nifanye hivi, wale ndio wamesababisha mimi nishinde. Kwa hiyo nawashukuru pia washiriki wenzangu mwaka 2019. Na jamaa yangu anaitwa Leonard, namuaminia sana, naaminia sana yule ndugu yangu. Yule nilifanya naye duet moja hatari sana, tuliimba nyimbo za dini. Yuko poa. Lakini washiriki wengine wote fresh, wakina Patrick, wale top 5, wakina Patrick, wakina Charles, Frank, wakina mama mchungaji yule Patricia. Hamisi pia naamini. Nimekuja kuwaletea tuzo yao kama wananchi. Hii sio tuzo yangu, ila hii ni tuzo yao kwa sababu mimi ni Mtanzania na wao ndio wamepiga kura mpaka mimi kuja kuipata hii na kuifanikisha hii. Kwa hiyo nimekuja kuwapa Watanzania tuzo yao na kuonesha kwamba ushindi umerudi nyumbani. Pia ushindi umerudi kwa binadamu mwenzao, kwa Watanzania wengine. Yaani Watanzania wote ushindi ndio umerudi nyumbani, hata wa Dar es Salaam sijui wapi, yani mikoa yote. Ushindi umerudi nyumbani, ndio nyumbani hivi Tanzania. Kwa hiyo ninachowaomba ni kwamba waendelee kufuatilia kazi zangu, lakini pia waendelee kuangalia vitu vyote ambavyo nafanya, na wengine waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya kuangalia kazi ambazo nitakuwa naendelea kuziposti kule. Pia kwenye Instagram yangu, ambao hawajanifollow basi wanifollow Mesha Amazing. Basi Mesha Amazing unanifollow pale.